Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama namnalotangulia mwenye kuzungumza zile ibara alozungumza na mimi ni yule ule, hasa akiwa uko hapa mwalimu wangu Al-Ustadh Ahmad Mansab, mmoja ni mwalimu wangu mkubwa katika hizi tarikhi. Al-Ustadh Ahmad Mansab napenda kunena sababu nimesikia taarifa ya watu wengine kumuona mtu ni mutawadhi hawahisi kima cha watu, sababu kama hiyo tumeambia mara nyingi watu huonekana wengi kama imezokuya kathura fi khutabau, wazungumzaji ni wengi na wasomi ni wachache. Ustadh Ahmad Mansab ni mtu haidhihirishi, ni mtu msomi mkubwa, lakini ayuwao ni kama sisi wanafunzi wake tuyua usomi wake ni mkubwa, sababu kila kitu yeye si mfanyaji, yeye haiketi mbeye afanye ambao hizi nzito tumezirithi kwa walimu, na wengi pia walishindwa kufahamu hakika wanazuoni wakubwa. Wengine walinena Habib Saleh si mwanachuoni kwa sababu alikuwa hafasiri Qur'ani, wengine walinena Said Muhammad Adnani si mwanachuoni kwa sababu hafasiri Qur'ani. Hiyo utaona kwamba watu wote hufasiri Qur'ani, ambao wanafunzi waliosoma kwa Habib Saleh, wanafunzi waliosoma kwa Habib Said Muhammad Adnani, wote mmekuwa ni wanazuoni wa kufasiri Qur'ani. Sasa aliwasomesha nani? Ni kama tumezoambiwa kwamba hiyo ilikuwa ni hauli imekusanywa, hauli ya Habib Sharif Alwi Said Ahmad Badawi na babake. Basi katika jumla ya wanafunzi wa mwenye Badawi ni Al-Habib Alwi mzee mwenye, ni maana kwamba wanafunzi vijana zake wote yeye ni mwalimu wao, sikuwa mwenye baba, ni kwamba hakumwahi mwenye baba amezaliwa na tusi yake yatoka, ndio ikamkulia ile ina la babake kwamba ni Ahmad Badawi, lakini vijana zake wote amewasomesha na vijana zake wote ni wasomi. Al-Habib Ali Badawi hakuna mtu awezao kupinga kwamba alikuwa mwanachuoni mkubwa. Wale watu walikuwa kwa zamani zake wote, hata wapingani wake wayua ni wanazuoni wakubwa, mashekhe zake wote taarifu kwamba ulikimsomesha mtu mwanachuoni mkubwa. Basi la tasal mwenye dini Al-Habib Abdurrahman Khitami, shekhe letu Al-Ustadh Said Hassan Badawi, na yeye ni mmoja huyu yeo ambao tunamfanyia hauli Al-Ustadh Said Alwi mzee mwenye. Huyu ina lake amkulu Alwi. Alwi ni ina la babu yake, na mara nyingi pengine hueleza kwa nini alipomkulia Alwi. Mara nyingi watu huwamkua watu maina yao kama tulioambiwa na Said Ahmad Said Muhsin, kwa kwamba katika tukisoma hauli ni kuifundisha durus, watu huwamkua maina ya mababa zao, kisa karudi kamtukana ule kijana kwa ina lile lile la babake. Sasa kwa yeye humtukana babake pasina kuyua. Habib Saleh mwenye Badawi alipomkua ina lake alimwambia, wewe umemkua babangu ina langu. Maana ni kama tahadhari. Sasa utakuwa ukimpiga ukimtukana kitu kama hiki. Al-Habib Ahmad Badawi ikasababika amtoe kijana chake huyu ampe Sharif Said al-Bidhi kwa kuwa awe ndio msimamizi wake, muadibi wake, kwa adabu hiyo ya wazazi kutunga haki za wazee wao. Ni moya darsa kama hili tusome kwamba ukimwamkua ina babako usirudi ukamtukana tena kwa ina lile lile. Kwa hiyo maana uzenge ina mfumbe ngao hiyo akitukana humtukana mtu mwingine. Adabu ya kwamba usimtukane babako. Moya ya mafundisho tukiwa tumehudhuria katika zitu kama hizi, tuifundishe adabu kama hii. Usimwamkue babako kisa ukamkolea yule babako humtukana, huna adabu wewe. Sasa umemtukana mwana, umemtukana babako. Ni Al-Habib Ali ni katika mtu aliosoma sana kwa mashekhe wengi. Ni hiyo mmoja ya kwanza ni babake, wa pili ndugu yake mkubwa Al-Habib Ali Badawi, Amesoma mabwana kina Sagaf, Said Omar Ahmad Sagafu na Said Muhammad Ahmad Sagafu. Amesoma kwa baba mwenye Al-Habib Said Muhammad Adnani. Amesoma kwa mashekhe wengine ikiwa ni Said Muadham, ni mmoja ambao alikuwa ni mwalimu wake kwa muda mrefu. Kwa sababu hiyo, na baada kusoma ni mtu mmoja kama tulivyoambiwa nyakati mwenye Badawi alikisomesha, na hili mwane tumeshuhudia sisi kwa kwamba yeye alikisomesha nyakati zote hizi. Ni mtu alikisomesha asubuhi madrasa, alikisomesha saa 8 nyumbani kwake, ambao watu saa 8 upumziko akalala. Yeye alikisomesha saa 8 mpaka akifuza na darasa ya alasiri. Yeye akisomesha magharibi, akisomesha isha. Tena ajabu mahala mbalimbali. Aweza kuwa amesomesha madrasa Tunajahi asubuhi na saa 8 karudi madrasa Tunajahi, na mbali kwake isha kirudi madrasa Tunajahi. Kama amesomesha saa 8 nyumbani kwake, ambao wanafunzi wakubwa toka kina Dr. Ahmad Khatibu soma kwake saa 8. Amesomesha saa 8 wakati alipokuwa Safa, akisomesha saa 8 na alasiri, somesha isha, zote hizi nyakati. Na ajabu ni mtu ambao kwamba kwake alikuwa hachoki kule kusomesha. Tofauti ya walimu mashekhe wa zamani na sisi tulikuweko ni kwamba sisi somesha mara nyingi watu somesha nkasi, na ndio ile pengine fathi ikawa haipatikani. Watu walikisomesha ni kwamba ndio salika yao, tabia yao kule kusomesha na kuona ni kwamba ni kitu cha kuitolea, wakasomesha kwa bidii kubwa. Alhabib Alwi mzee mwenye ni mtu Mwenyezi Mungu alimpa shakhsia kubwa, akawa kutisha, una hii kutisha kwa njia ya taadhimu ya kutukuzwa. Ni mtu ambao kwamba yeye maketo yake aliketi hata pengine utu uzimani, isipokuwa wengine watu wamfahamu sampuli nyingine, lakini yeye alikuwa akisomesha akichewa na madrasa nzima, na ni mtu alikuwa suhba yake kubwa ni watu wazima. Tukimwona sisi ni kwamba asuhubiana na watu ambao ni wazazi wake. Mmoja katika jalsa ambao alikuwa keti ni darasa ambao wote walikuwa kama wazee wake. Mmoja alikuwa ni Alhabib Ali Badawi, ambao baraza kihudhuria ya kina Said Salmini Bagufa, ambao watu wote walikuweko ni watu wazima wakubwa. Hii ndio alikuwa suhba yake, na ameishi namna hiyo. Na kitu kingine cha kipawa alikuwa nacho, maana alikisomesha kwa bidii, na Mwenyezi Mungu pia alimruzuku fathi, na ni katika amesomesha watu wengi sana. Amesomesha tabaka mbalimbali, amesomesha watu wazima ambao kama katika nduze toka Alhabib Said Hussein Badawi ni wanafunzi zake. Katika watu wakubwa walikuwa kwa riadha ni Mwenye Ali, wanafunzi zake. Mbali Madrasatun Najahi, Ustadh Harith ni mmoja aliyosoma Madrasatun Najahi ambao ni katika watu wakubwa. Ustadh mwenye baba ni mwanafunzi wake. Kisa mbali wanafunzi walioanza kushirikiana pamoja na mwalimu wetu Ustadh Said Hassan Badawi ndio ni dori lakini Ustadh Muhammad Sharif Saidi, hawa ndio walioanza kushirikiana pamoja wa akisomesha, ambao kuna walimu wengi ambao zingi zilizokwenda za Bajunini huku za mahala mbalimbali ni wanafunzi hawa. Ustadh Muhammad Sharif Said Albidhi, ni Ustadh Umar Abdullah Kirume, Ustadh Sheikh Ali Khamisi ambao Abdullah Khamisi, Sheikh ni Ustadh Ahmad bin Ali katika makhatibu walikuwamo, ni Dr. Ahmad Khatibu. Hawa ni watu pamoja na Abdul Qadir Muhammad Abdul Qadir. Hawa ni wanafunzi waliotoka jopo moya kwa mara moya, na wote walitoka ni wanafunzi mahodari kielimu, kilugha ya Kiarabu, waliotoka ambao wakaanza kufanya kazi kubwa.
Wakawasomesha vijiji mbalimbali, kuna Wasiu walisomesha, kuna Wandau walisomesha, kuna walongia kwenye ibara wote wakasomesha. Ustadh Muhammad Sharif Saidi ndio alikwenda Mambrui. Kwa sababu hiyo hawa wote ni katika jumla moja katika kazi alofanya Alhabib Alwi. Kisa mbali kama tuliambiwa na dori lake mbali ni moja katika, alikuwa ni udhu mkubwa katika mujtamai. Alikuwa mtu yoyote ikiwa atakusimamia na mambo kutayari kisimama ndio likiozesha katika munasabati wa zifo zitokeao, hasa wale watu ambao kwamba walikuwa hawana watu, ni mmoja alikisimamia na mambo mengi, kwa sababu alikuwa ni mtu una nishati kubwa. Mbali kuna siku zile za baridi yabisi ambao pengine huweko ndani hatoki, lakini zile siku zake atokazo zote alikuwa yasudu masad al-khabar, ni kwamba huziba nafasi ile ambayo ya kutotoka, ni kwamba kusomesha kwake atasomesha kwa ungi sana, na ataziba ile faraghi ambayo ilipatikana watu wamesoma zitabu na wakimaliza. Wakati mwingine kuna watu wengine kusomesha satru moja tu, wengine wakatupa sharhi mrefu. Hii ni huwa ina faida yake na ina hasara yake, mtu hamalizi kitabu kwa sababu yeye alikisomesha kwa urefu, kisa na hapo hapo mtu akipata fatihi ya kufahamu zile zitabu ambazo kwamba yeye badali ya sharhi mrefu. Na hii mmoja alikuwa ni wasia ya walimu zetu pia, na sisi tutapenda kuambia vijana zetu, wanafunzi wetu waliko kutini, kusomesha muhimu, hasa vijana sighari, watoto. Kitu muhimu ni kupokea nakla ya tafsiri, ili kupokea tafsiri yote awe amehakikisha ameipata ile nakla. Na haya ndio kwa masomo toka mwenye Badawi rahmatullahi alayhi alipokisomesha, akitaka wenye kuwatwaliisha wale wanafunzi wawe nao ni wanafunzi wake, ile nakla iwe ni moya, na nakla ikiwa ni moya ndio elimu hii ya huku yote kama tumezoambiwa hapa Mombasa, yalipokewa kwa Sheikh Bereki, yalipokewa kwa mwenye Said Abdurrahman Khitami, wote nafsi ya tafsiri ni ile ile, nakla wote wakisomesha mpaka lugha ni Kiamu. Na alhamdulillah mmeona watu ambao hawatoki Amu, lakini zote zile ufasiri nakla ile ile, kwa sababu walikuwa ni tasalsuli toka wakati mwenye Badawi alikisomesha, akitaka wale wasomeshao ndio wasomeshe wanafunzi wengine, ipate kwa tafsiri ni tafsirun muwahad moya, na ambao hii ni huweta fathi mara moya katika kufahamu, katika kusoma, kuliko mara nyingi hiyo tafsiri imekuwa usomeshwa kimana, kwa mtu kile kilma tafsiri yake lugha ya Kiarabu haipati ni ipi. Kwa sababu hiyo hiki ni kitu ambacho kwamba huwa nakla katika tafsiri imekuwa hakuna, pengine henda kikakimbia mpaka lugha ya Kiarabu kawa sicho tena tafsiri yake, kile imekuwa ni tafsiri ya maana, mwanafunzi akawa hakuhifadhi tafsiri hizi zitu. Katika baadhi ya maelezo ya Said Alwi ambao mwalimu wetu shekhe letu al-Ustadh Said Alwi Mzee Mwenye. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.